Ndio maana kuna wamama mnasema mume wangu hawai nyumbani, mume wangu hakai, mume wangu anashinda huko, mume wangu anashinda kijiweni, anarudi saa 4, anarudi sasa nirudi kufanya nini? Kuja kushanga wakati unacheza nao tu mimi nabaki tu. Wamama mliolewa punga mikono. Rudisheni michezo. Serikali imesema rudisheni michezo shuleni, na mimi nasema rudisheni michezo kwa wanaume. Msiwaone hivi mkafikiria wapendi. Wanapenda sana. Niliwahi kuambia siku moja, kama kuna watu wanapenda kudekezwa ni sisi wanaume. Watoto wakasome jinsi sisi tunavyopenda kudekezwa. Wewe mfanyie siku moja mume wako, sema tu mwezi huu ngoja nimdekeze. Yaani hata akitoka safari akivaa koti unamdakia mlangoni. Oh, pole baba. Oh jamani, ndio umerudi jamani. Alafu namtoa vifungo jamani. Unakuta nalegea. Alafu namvua koti, unaenda kuna nini pale, amekaa chini, umefika kwenye viatu nafungua kamba jamani. Hai jamani, socks hizi zinanuka, safisha jamani. Yaani unanani kabisa. Alafu namwambia maji ya kuoga tayari. Kuoga tayari twende. Unamnyenyua, alafu umemshika, alafu unamwambia twende bafuni baby ukaoge. Alafu unampeleka huko, alafu anatoka bafuni, umeshaoga tayari jamani, nimeshakuandalia chai jamani. We atakusamehe dhambi zote zote ulizowahi kumkosea maisha yako yote. Wanaume tunapenda kudekezwa, tunapenda furaha. Amen. Mnanielewa wa mama? Sasa wengine wanasema we baba we, unamjua mume wangu kwanza? Mume wangu sijui hata nianzie wapi. Yaani mume wangu. Wewe ndio unamuogopa, lakini wanaume wote ukimdekeza anarainika tu. Amen. Tunaelewa na wapendwa? Kwa hiyo hakuna mtu ambaye alitamani kuanzisha familia ya mateso. Wote walitaka familia ya furaha kabisa. Kuna watu nikisema kucheza cheza wanasema imeandikwa wapi? Mgogo na yeye anaongezea. Nani? Mwinjilisti Baraka. Hivi wale jamaa walimgundueje Abrahamu kwamba Sara ni mke wake? Ongea tu kwa sauti. Wakati anacheza naye. Yaani pazia likaleta umbea, likafunuka kidogo pazia. Wanachungulia wanakuta watu kule chumbani. Akasema, "Hey, huyu ndo alisema nani huyu?" Wakamuita wakasema, "We Ibrahim, wewe ulisema nani?" Oh, nilijua mtaniua maana mke wangu ni mzuri sana, sina nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu aliingia kwenye familia akilenga kuongeza furaha na amani. Ndio maana Waibrania 12 mstari ule wa 14 na 15. Waibrania 12 mstari wa 14 na 15. 14 anasema tafuteni kuwa na amani na watu na huo nini? Tena hajasema tutafuteni hivi hivi, amesema kwa bidii. Sasa anaposema kuwa na amani na watu wote, hivi hao watu wote wanaanzia wapi? Si wanaanzia kwenye familia? Yaani tafuteni kuwa na amani na watu wote. Maana yake amani inatakiwa ianze kwenye familia. Wakati mwingine tumekuwa yani waigizaji wakubwa. Unakuwa na amani na watu wengine wa nje, unakuwa na amani na watu wengine ambao lakini pale kwenye familia amani haipo. Umewahi kuwaona watu ambao mama hajawahi kuyaona meno ya mume wake yote 32, anayajua ya jirani. Yaani mume wake kila wakati tu, lakini mama anashangaa mume wake akikutana na watu wengine anavyocheka. Asa, hey, kumbe mume wangu anachekaka namna hiyo, anachama namna hiyo, Lakini pale nyumbani serious, amani imekosekana. Kwa hiyo amani ikikosekana pale kwenye nyumba, ile furaha ikikosekana, hiyo familia itakuwa chungu. Ndio maana mwe mnanielewa ninapofundisha mambo ya familia, natamani ninachokitafuta hapo utimize ndoto za wenzako, kwa sababu kila mmoja alikuwa na familia ya ndoto yake. Kila mmoja alikuwa anawaza kwamba siku moja Mungu ajanipe maisha ya furaha. Ndio maana nawaambiaga siku zote, wakati mwingine ukiwa na kafamilia kako, sio lazima uwe na hela za nyingi sana. Hata hela kidogo tu zinaweza kuleta furaha katika familia. Wakati mwingine waambie tu watoto, leo hatutakula hapa nyumbani. Yaani kwa level yako. Ukiwa na kiwango cha chini waambie tutaenda kula kwa mama ntilie. Unajua ukiwachukua watoto wakaenda wakakaa kwenye kile kile kimbao cha mama ntilie, wakakaa pale wakapakuliwa wali, yani wakaona mmekaa pale. Wao hawajui cha mama ntilie, watasema leo tulikuwa hotelini na baba. Wewe ndio unajua tu nimewaleta hapa kwa hadhi yangu. Lengo sio kile chakula. Lengo kuna friendship ambayo inajengeka hapo. Amen. Kuna wakati mwingine hata kama huna hela nyingi sana, siku hizi kuna swimming pool za watu ambazo bei sio kubwa sana. Unaamua tu kusema watoto twende tukaogelee. Unakoma. Yaani kile kitendo cha vitoto vyako kuogelea kama chura viko mle mle vina tubui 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 tubui. Ukirudi navyo kuna kitu fulani kisaikolojia unakuwa umewajengea watoto kuona upendo wa baba kwao. Umewahi kutuona tutoto siku nyingine ukiamua kukafunga vifungo yani katoto kanavaa nguo za shule alafu kakaambia, hey, Ibu, hey, njoo. Alafu kaka karibu akasema, unaenda shule mwanangu? Ngoja nikufunge vifungo. Unakuta kako. Sio kwamba hakajui kufunga, lakini unataka kupanda upendo ndani yake. Wamama, umewahi siku moja katoto kako kamepiga deki, hata kama nyumba haijang'aa sana, lakini ukakaita Sara, be njoo. Alafu kakakumbatia, ukasema mwanangu. Nini mama, umepiga deki mwanangu. Sio watoto wote wanapiga deki. Yaani mimi amenipa mtoto ambaye ana uwezo. Unakuta kule kule umekakumbatia kule kanang'ata vidole. Kesho atapiga deki, ataingia na kwenye nani mpaka utasema mwanangu utaumia kichwa. Yaani anatafuta zile sifa ambazo jana amekumbatiwa. Ameosha vyombo umemsifia, kesho atatoa na vya kwenye kabati. Vitatolewa. Mbona umetoa? Niliona vina vumbi. Anataka misifa zaidi. Lakini wewe yani huonyeshi ile nani kabisa mle ndani. Watoto hawasikii, hawafeel ile kwamba tuko na wazazi. Siku moja nikakuta katoto fulani, tutoto fulani pale, wale ambao mnatukutaka pale Ubungo pale flyover pale. Kuna tutoto tuko hapo. Tuko ndani ya hiyo fence. Waliwawekea fence wasiingie, wamekata wanalala humo ndani. Tunatuita tutoto twa makufuli, maana tunalala hapo. Anasema baba alitujengea hapa. Kwa tunalala. Kwa ukisimama pale unasubiri ile taa. Kisha tunakuja pale kuomba, naomba mia, naomba mia. Sasa kuna tungine tukawa tunapiga nato story. Naambia hivi nyie wazazi wenu hawapo kabisa, wali nani mpaka kwani mko hapa? Kama akasema sio kwamba wazazi hawapo, wapo wote baba na mama, ila bora kukaa kwenye fence hiyo kuliko kuishi kule nyumbani. Akasema nilikuwa nanyanyaswa babu, nilikuwa nanyanyaswa babu. Hey, babu. Kwa hiyo sio kwamba wazazi wao hawapo, wapo, lakini ile furaha ambayo watoto wanatarajia kuipata pale nyumbani hawaipati. Hatusemi watoto wadekezwe, waharibiwe, lakini kuna wakati wa kumkomaza na kuna wakati wa kumwonyeshea furaha, kwa sababu kila mmoja kwenye familia alitarajia furaha. Kwa hiyo baba alitaka pate furaha, mama alitaka pate furaha. Sasa kuna vitu ambavyo vinaondoa furaha katika familia ambavyo ndio tunavichambua sasa, vile vitu ambavyo uwe makini visije vikaondoa furaha katika familia.
Amen. Maana kuna watu wanasema vinavyoongeza furaha, labda muwe na uwezo kimaisha, muwe na pesa, muwe na nini. Hivyo ni vitu muhimu sana, ni nyenzo muhimu za kuimarisha nani furaha. Lakini hata uwe na hela, kama haya mambo matano yatakaa humo ndani, pesa yako ni useless. Simewahi kuona matajiri wengi wanaojinyonga? Yaani mtu anakunywa sumu. Umewahi kuona matajiri ambao wana nyumba nzuri lakini halali? Kuna watu wanakuja kuchukua vyumba kwenye mahoteli, sio wageni. Unakuta nyumba ya 5 kutoka kwake. Anachukua chumba. Wale wa reception wanasema, una mgeni? Anasema, kuna vitu nataka kufanya, nahitaji utulivu kidogo. Sasa unajiuliza, chumbani kwako kuna majini, kuna manini ambayo yanakusumbua? Utulivu kidogo chumbani kwako haupo? No. Chumbani kwake kule kuna jini mtu. Chumbani kwake kule sio kwamba kuna kunguni, kuna kunguni mtu ambaye yani kukaa naye yani ni shida. Mtu anaona bora akachukua chumba hoteli akae ndo analala usingizi wote, maana pale ndani hakuna amani. Kwa sababu gani? Ya vitu hivi. Mama mmoja alikuja akasema, mchungaji, naomba umuombee mume wangu. Nikasema nimuombee afanyeje? Abarikiwe. Akasema abarikiwe, abarikiwe, shetani abarikiwe. Shetani tena? Nikasema unataka afanyeje? Akasema muombee afilisike. Nikasema maombi gani hayo tena? Akasema kwa sababu mume wangu kabla hatujawa na kitu chochote alikuwa ananiheshimu mno, tulikuwa tunaheshimiana, yani ananitambua, yani ananiona mwenye wa thamani. Anasema tangu tumepata hela naonekana kituko kwenye nyumba. Wakati mwingine anawashirikisha watu wale wafanyakazi wa ndani kuliko mimi. Wale ndio wananiambia baba amesema anaenda kununua TV nyingine. Baba TV? Amesema. Hey, mama anasema, hey, anashangaa kweli TV. Hey, ulikwenda kununua? Ndio niongeze. Hey, wameniambia hawa. Sasa mwisho mtu anajiuliza, hivi hapa mimi humu ndani ni nani hasa? Anasema huyu tangu apate hela hata uaminifu ndani ya nyumba umeisha. Yaani sasa hivi amekuwa malaya, anatisha. Kwa anasema baba, naomba muombee afilisike arudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa kuna mambo ambayo nataka niyafundishe ili ujue, uepuke, ili uilinde amani kwenye familia. Kwa sababu ngoja niwaambie ndugu zangu, maisha tulionayo duniani hatuna miaka mingi. Umeishi miaka mingi sana, 80. Umevuka kwamba mpaka watu wanakushangaa kizazi tulicho nacho sasa 90. Ndio maana ukifika miaka 90 tayari hata akili yako yenyewe haina akili. Simewahi kuwaona watu waliovuka miaka 90? Yule rais wetu alipoenda kumzika nani, mnakumbuka maneno, rafiki yangu nakumbuka. Alipofika kule akawa anauliza, kumbe hapa tuko wapi? Wamempandisha ndege mpaka Chato, amesahau. Yaani alikuwa anasema mpaka kuna wakati anamuuliza mke wake, watoto wake mwenyewe. Anasema yule mwanetu yule rais, kumbe anaitwa nani vile? Watoto wake mwenyewe. Lakini ni kati ya watu ambao Mungu amewajalia, amewapa umri, afya, amemlinda. Na niliwaambia siku moja kwamba moja ya kitu kinachomsaidia yule mzee kuishi miaka mingi pamoja na mazoezi na vitu gani, lakini ni kati ya wazee ambao hawana stress nyingi sana, hawana vinyongo na watu. Hebu umati wote huu aseme mtu mmoja ambaye anasema namchukia Mwinyi. Mzee Ruksa, nyosha kidole tukushangae. Ni kati ya mtu ambaye amemaliza urais, anaweza hata katembea peke yake, hakuna mtu anamrusha mawe, hakuna mtu anapambana naye. Ndio maana tukimkuta kule nani anafanya mazoezi, yani wanaweka mlinzi tu kwamba mzee akianguka aje amsaidie kumuinua, lakini sio kwamba wanamlinda kwamba kuna mtu atatokea, kuna wala hana ugomvi na mtu, hana kinyongo na mtu. Mwangalie jirani yako, mwambie Vinyongo vitakufanya usifike umri wa Mwinyi. Vinyongo na watu, roho mbaya. Yaani mtu akifanikiwa kidogo na muombea mabaya. Yaani mtu akifanikiwa kidogo mpaka unasema huyu Freemason, huyu mchawi, huyu mshirikina, huyu yaani wewe hutaki kuona mtu akifanikiwa, moyo unakuuma. Mtu akiendesha gari la kifahari analinga. Amelinga saa ngapi? Anavyofunga milango. Hasa ulitaka ni uache wazi? Jamani. Anakishuka kwenye gari ameshika ufunguo. Kwa ni utupe wapi sasa? Jamani. Yaani kuna mtu anaumia na mafanikio ya watu. Yaani hataki kuona watu wakifanikiwa. Na wewe tunajua Mungu atakutimizia ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nawaambia watu mahali, kuna watu wakaniambia, mchungaji, usije na gari, unajua gari lina gharama, kwa hiyo usafiri kwenye basi. Nikamwambia jamani, mimi magari nimeyakuta ukubwani. Nimezaliwa kwetu na baisikeli tulikuwa hatuna. Mungu ameniinua leo. Yaani ya magari nimeyakuta na watoto, nimemaliza na kuzaa. Ndio nimeyanunua haya magari, nimeyapata, ni neema ya Mungu. Sasa mnataka nije nikaendeshe kaburini? Nikamwambia mtaweka mafuta tusitaniane. Yaani mimi Mungu aniinue leo, mseme nikakae kwenye mabasi, nianze bana za watu. Mtaweka mafuta. Mwangalie jirani yako, mwambie tutaweka. Sasa tufanyeje? Mungu alimpa magari ukubwani, anatutesa nayo. Kwa hiyo lazima, kwa sababu gani? Sasa kama Mungu amekupa, nawaambia mnipe muda kidogo na mimi niendeshe kidogo, na mimi nipigwe mkono na traffic alafu nishushe niseme shida gani? Umeenda speed ngapi? Tumekupiga huko 70 kidogo namna hiyo. Hiyo tusameheane. Maana zamani nilikuwa nasikia hivi hivi hao madereva wanaongea nini na matrafiki? Naona kabisa wamepigwa mkono wanaongea. Nikasema na mimi nije nipate gari na mimi nipigwe mkono. Kwa kuna wakati hata wasiponisimamisha nasimama tu nasema habari za leo. Niwasalimie tu kidogo. Jamani, wangapi wanatamani na wao Mungu awape magari wasumbue trafiki? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana juzi wamenisimamisha. Sasa kumbe wewe niwe mchungaji. Wewe nenda nenda. Kaambia sasa mbona hata muombi hata maji? Sasa mchungaji tena. Akaambia nanyi mnafanya kazi. Haya, kunyweni maji. Asante mchungaji. Sasa ningekuwa nakaa kwenye mabasi, wangekuwa napata na pesa ya maji kutoka kwa mchungaji. Kuna wakati nawataniaga traffic, nasema na nyie muwe mnakulapo sadaka. Sasa sadaka zangu mtazipata wapi? Haleluya. Unajua wakati mwingine mnawachukia traffic kwa sababu unajenga uadui nao. Traffic wenga ujenga urafiki. Yaani uwe rafiki wao. Wakikupiga mkono, shusha kioo kwa tabasamu. Hata kama alikuwa amepaniki, mwisho yeye mwenyewe anashuka. Sasa wewe mwenyewe uso wa ngumi. Nini? Nini? Unamtishia. Bwana Yesu asifiwe. Furaha. Kila mtu anatamani furaha kwenye familia. Sasa huyu mama anafika mahali anasema bora mume wake afilisike, kwa sababu anaona mali imewaondolea, lakini kumbe mali inatakiwa iongeze furaha, iongeze amani katika familia. Sasa kuna vitu ambavyo vinasumbua kwenye vichwa vya wanafamilia wengi, hawajajua bado. Kabla sianza kuchambua yale, nikupe hii kitu ikae kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza. Amen. Kitabu kile cha Mwanzo, kuna jambo? Aha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Okay, yeah, alikuwa tunaliweka sawa lile la mtoto wa Ibrahim, Isaka, na akacheza na Rebeka. Lakini hata Ibrahim naye walipoenda nani wali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukisoma kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, mlango ule wa kwanza mstari ule wa 26. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Una Biblia kubwa? Kuna mtu mmoja aliniambia Wakristo wa mjini hawatembeagi na Biblia.